Hatimaye ule mshike mshike wa kila uchwao kwa taarifa za unyanyasaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika vyombo mbalimbali vya habari visiwani Zanzibar imeonekana kuwa na matunda, na hatimaye Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto imeanika hadharani umuhimu wa bendera ya mapambano hayo kupewa kwa wanahabari kwa lengo la kukabiliana na changamoto hiyo kwa kufichua visa hivyo visiwani humo. Nimezungumza na naibu waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman na kuniwekea bayana ukweli uliopo juu ya mapambano ya udhalilishaji wa wanawake na watoto endapo wanahabari watahusishwa kikamilifu.
Kwanza ni swala zima la kupinga ukatili na udhalilishaji. Nafikiri nyote ni mashuhuda na nyote mnaona hali halisi ilivyo. Sasa tukaona mnajua kwamba sauti ya mwandishi wa habari inasikika mbali, na nyie mna elimu ya pekee, jamii inaelewa, inawakubali. Ndio maana tukaona iko haja ya kuita waandishi wa habari ili tukae tuchanganyishe mawazo, huyu kasema hivi, kasema, lakini mwisho tunaondoka na kitu kimoja ili kufichua na kuibua yale vile vitendo vya ukatili na udhalilishaji, ikiwa maofisini, ikiwa majumbani, alimradi sehemu nyingi tutafanyika haya. Kwa hiyo ndio maana tukaona iko haja kukusanya waandishi wa habari hapa kuelimishana ili kuweza kufichua haya mambo ya udhalilishaji. Katika haya mafunzo atakopata, mojawapo na hilo litaweza kuzungumzwa ili kujua vipi ya kuripoti zile taarifa za udhalilishaji, kwa sababu wewe pengine unaweza ukaona kwa nia safi tu kwamba mimi na ripoti hili, lakini pengine kule uripotiji wako nao pia unachangia udhalilishaji.
Pamoja na kauli hiyo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nimezungumza pia na wajumbe wengine waliohudhuria kikao kilicholenga kutoa mafunzo kwa wanahabari juu ya kuripoti matukio ya udhalilishaji huko Wales mjini Zanzibar. Miongoni mwao ni Sharifa Maulid, mwandishi wa habari mwandamizi anayeshughulikia masuala ya mahusiano katika Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, na wameweka bayana mitazamo yao.
Hivi vikao vya aina hii vya kushirikisha waandishi, kama leo waandishi ni mmekusudiwa nyinyi waandishi. Kwa nini mkusudiwa waandishi? Kwa sababu waandishi mnaripoti haya mambo. Sasa katika kuripoti kwenu tunataka mripoti kitu ambacho kitakwenda vizuri katika jamii, hakitoleta utata. Kwa sababu unaweza ukaripoti kitu ukamwandika mpaka mtu ambaye amedhalilishwa. Sasa unamdhalilisha mara mbili zaidi. Sasa tumefanya hivi ili mpate kuelewa. Mnaoelewa, lakini bado mnahitaji kujengewa uwezo ili muweze kufanya kazi zenu kwa ufanisi. Na kwa upande wa wizara katika masuala haya ya kutoa elimu katika kuhamasisha mapambano haya ya udhalilishaji wa kijinsia, wizara imekuwa ikifanya masuala mbalimbali. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwamba tayari ujumbe umefika. Lengo ni kuhamasisha jamii ili hivi vitendo visifanyike, sio tungoje vishafanyika tuanze kwenda mbio. Lengo letu ni kwamba jamii ifahamu haya madhara ya udhalilishaji wa kijinsia, kwa sababu madhara haya yanaathiri kijamii na kiuchumi.
Faida kubwa inategemewa kupatikana pale ambapo waandishi wa habari watatumia taaluma hii ambayo itatolewa na kuweza kuihabarisha jamii. Jamii itakapokuwa imeandikiwa makala, imehabarishwa kupitia taarifa mbalimbali, tunategemea inawezekana ikaweza kubadilika.
Pamoja na mambo mengine, uelewa mdogo wa sheria hususan mwenendo wa jinai zinaelezwa kuwa ni miongoni mwa shabaha zitakazofanikisha kushinda mapambano hayo ya udhalilishaji na unyanyasaji wa kijinsia visiwani Zanzibar. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.